Nimewahi kushuhudia watu ambao walikuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kiuchumi, lakini leo wamedrop na wamerudi mtaani kupiga mzinga. Sasa sidhani kama kuna haja ya kijana kuchangamkia masuala ya starehe.
Sidhani kama starehe ni mbaya, ila mtazamo wa watu juu ya starehe ndo mbaya, kwa sababu wengi wanajiingiza kwenye starehe pasipo kujua muda sahihi ni upi.
Ukisema kuna muda wa kufanya starehe, maana yake ni kwamba kuna umri sahihi wa kufanya starehe.
Ningepewa nafasi ya kubadilisha neno starehe kwa mtazamo wa watu ambavyo namna wanavyolitazama, basi mimi starehe ningeiita ni kuishi maisha yako.
Mtu kuchagua kuishi maisha yake, it means ni maisha ya kuspend, na hayo maisha ndio maisha ambayo yanawadidimiza watu walio wengi.
Ya vijana wanadidimia au wanaangamia kupitia starehe, kwa sababu wengi wao wanaanza kuyaishi maisha kabla ya kuyajenga maisha yenyewe.
Kumbe kabla hujaanza kuishi maisha ya starehe, unatakiwa kuanza kuyajenga maisha.